Mojawapo tunayoendelea kukabiliana nayo ambayo ni ajali za barabarani. Takwimu za uhalifu wa matukio ya usalama barabarani zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kuwa kati ya mwaka 2022 na 23 kuna ongezeko la vifo 100 kwa ajali za barabarani. Mwaka 2022 ziliripotiwa ajali 1720 zilizosababisha vifo 1545, na mwaka uliopita 23 zilitokea ajali 1733 zilizogharimu maisha ya watu 1645. Kwa hiyo kuna ongezeko la watu 100 katika vifo vya ajali za barabarani kwa miaka hiyo miwili peke yake. Kwa ujumla, Tanzania imepoteza watu 3190 ndani ya miaka miwili. Hii ni dhahiri kwamba ajali za barabarani zinapaswa kutazamwa kwa jicho la karibu sana, tena kwa udharura. Inasemwa kwamba vyanzo vikubwa vya ajali za barabarani ni sababu za kibinadamu, makosa ya kibinadamu, lakini yanayochukua asilimia 93.9, ubovu wa vyombo vya usafiri asilimia 4.1, na sababu za kimazingira ikiwemo ubovu wa miundombinu ya